Sisi tupo kwa sababu sisi ndio kazi yetu hii, kuzifuatilia hizi ndoa na kuhakikisha zinakuwa za mfano wa kuigwa. Ndoa nyingine zilipendekezwa, hawa watu hawajaoana rasmi, wanaishi tu pamoja, ila kwa sababu wanaishi vizuri, basi wakaona wawapendekeze. Baada ya kufuatilia, tukagundua kwa mchungaji hawajaenda, walichukuana wenyewe. Sisi ni ndoa za mfano wa kuigwa za Kikristo. Kwa hiyo tukawaambia wapendwa, kamilisheni haya mambo ili muweze kuingia. Labda ningeishia hapo kwa kusema vigezo vichache ambavyo viliwafanya baadhi ya ndoa zisipite. Na kabla sijataja hizi ndoa 21 ambazo sasa zimepita kwenye kinyang'anyiro, ningetaka kueleza tena kidogo kwa umma kwa nini Best Christian Couples tuna exist, kwa nini sisi tupo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Kwa nini tuna Best Christian Couples Awards? Tupo kwa ajili ya kutengeneza hamasa ya ndoa za mfano wa kuigwa. Yaani sisi mioyo yetu tunatafuta ndoa nzuri nzuri zinazoishi vizuri. Na utatuuliza kwa nini mnafanya hivyo? Kwa sababu kwa miaka mingi ndoa hizi zimekuwepo, hazitangazwi. Zinazotangaza ni wale wameuana, mtu kaua mwenzake kwa mapenzi, sijui ndoa kafumaniwa fumanizi. Sasa watu wanatangaza hivyo. Sisi tunataka kutangaza ndoa ambazo zinavutia jamii nyingine, maana hizi kwa ujumla wake zinafanya watu wamtukuze Mungu. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni kuhamasisha ndoa ziwe na furaha na zile ambazo zinapendana ziendelee, zidumu na zizidi. Ndio maana tunazitunuku zile ambazo zinafanya vizuri, lakini pia tunataka kwa kufanya hivi kutengeneza mtandao kama alivyosema mwenzangu. Kwa miaka hii 5 tunaona wanandoa wengi wamekutana, wameshirikishana changamoto mbalimbali, wamefaidiana, wamepeana mawazo mbalimbali, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Lakini kama ambavyo tumeeleza, tunakuwepo pia kwa ajili ya kutunuku. Mwaka wetu wa kwanza 2019 tulitunuku ndoa 4, tulizipa tuzo. Mwaka uliofuata tulitunuku ndoa 3, tulizipa tuzo. Mwaka 2021 tulitunuku ndoa 5. Mwaka 2022, mwaka jana, ndoa zilishinda 4 ambazo tumezipa tuzo. Kwa mwaka huu ambao mchakato tumeuanza, tunakusudia pia kuzitunuku ndoa 4. Kwa hiyo ndoa hizi 21 zilizopendekezwa zitagawanyika katika makundi makubwa manne. Kundi la kwanza ni ndoa zile za miaka 5 mpaka miaka 10. Hizi zinawania tuzo yetu ya bronze, ndio tuzo ndogo, tuzo ya kwanza ya bronze, miaka 5 mpaka miaka 10. Hawa kwa ujumla ni wanapambana pamoja na changamoto za uzazi mpya, changamoto za kuanza mabadiliko kwenye ndoa, lakini bado wanadumu katika kutabasamiana na kupendana. Miaka 5 mpaka 10, tuzo yao ni bronze. Hilo ni kundi la kwanza, na hapa tuna ndoa jumla 11 ambazo zimependekezwa. Ndoa 11 zimependekezwa kuwania tuzo ya bronze. Miaka 11 mpaka 20, hizi ndoa zinawania tuzo ya silver. Kwa ujumla, wale wasiofahamu, ndoa ya miaka 11 mpaka 20 ni ndoa ambayo tayari inaanza kuzoelea. Yaani kama mtu ameoa basi anaanza kuwa anazoea kwamba ana mke na wanaweza kwenda vizuri yeye na mwenza wake, ama ana mume na wanaweza kutulia kwenda vizuri. Tuzo yao ni tuzo ya silver. Tuzo ya tatu kwenye silver tuna ndoa 4 zilizopendekezwa kuwania tuzo ya silver. Tuzo ya tatu ni tuzo ya gold. Tuzo ya gold ni miaka 21 mpaka miaka 30. Tuzo yetu ya gold ni miaka 21 mpaka 30. Hizi ni ndoa ambazo kwa kweli wameanza wametulia, wameimarika, wametulia. Watoto wako kwenye shule viwango vya juu. Kwa hiyo ni ndoa ambazo kwa sehemu kubwa zimetulia, hazina papala papala na vurugu zozote, miaka 21 mpaka 30. Tuzo yetu ya mwisho ni tuzo ya Diamond ambayo hii ni miaka 31 Na kuendelea. Hapa tunazo ndoa tatu pia, kama kwenye gold zipo tatu na kwenye diamond zipo ndoa tatu. Muda mchache ujao nitataka kusoma majina yao ili kusudi na wao wahakiki majina yao, lakini hawa wote nao wasoma watapatikana kwenye kurasa zetu za kupigia kura. Hawa watu wamependekezwa, wengine wamependekezwa mara tano, wengine wamependekezwa mara 10, mwingine wamependekezwa mara moja, lakini kura ndio zitakazoamua nani na nani waende fainali. Hatua ya kura ambayo itachukua siku 21 italenga yule mwenye kura nyingi zaidi. Hasa hapa kuna watu 11, kwa hiyo hatuwezi kwenda nao wote 11, tutabaki na ndoa mbili katika 11. Hapa kwenye ndoa nne tutabaki na ndoa mbili zitakazoenda fainali. Kwenye tatu na tatu zote kura zitaamua watu gani waende kwenye fainali. Sasa nisome majina ya ndoa kwa haraka haraka zilizopendekezwa kwenye kuwania tuzo ya bronze. Kuna ndugu anaitwa Ezekieli Kipemba na mke wake anaitwa Jenny. Hawa wana miaka 8, wanatoka kanisa la TAG Jerusalem kule Singida. Ndoa ya pili ni ya bwana Adolf na Adolf Milunga na mke wake anaitwa Maria. Hawa wana miaka 5, wana miaka 6 kwenye ndoa, wanatoka kanisa la TAG Kitunda. Ndoa ya tatu ni ya bwana John Joel na mke wake anaitwa Hope Samuel. Ndoa yao ina miaka 5,